Rahby Digital, haki na ukweli. Je, unahitaji taarifa kamili na uchambuzi wa ndani zaidi? Jiunge sasa katika grupu letu la WhatsApp kwa malipo nafuu kabisa. Utapata uchambuzi wa kila siku, mchana na jioni, update za dunia kwa haraka zaidi, fursa ya kumuuliza maswali Rahby papo hapo na kupata majibu ya haraka zaidi kutoka kwake. Usikose nafasi hii adhimu. Jiunge sasa na uwe mbele ya taarifa kuliko wengine. Tupigie kwa simu namba 0654467177 au tuandikie ujumbe ni unge na Rahby, tutakuunga moja kwa moja.
Lakini ilikuwa ni karibu sana kulimaliza hilo, ilikuwa ni karibu sana. Na wakati huwa nayazungumza Saudia na Israeli, nimeshawakumbusha mara kadhaa kuwa kwenye meza ya majadiliano ya Israeli na Saudi Arabia ya kuanzisha uhusiano, kwenye meza hapakuwa na ajenda ya Palestina, haikuwepo wala haikuwa kusudi kuwa lazima sisi tutambuane, lazima iwepo Palestina. Lakini leo hii unaona Saudi Arabia ameshikilia kuwa ni lazima tuweke taifa la Palestina. Ni kama amekaza. Niliwahi kuzungumza Saudia amebadilika kipi? Yani inawezekana kuwa anahisi kuwa hili jukumu ni lake, hasa kwa ulimwengu wa Kiarabu na Kiislamu unavyomtazama kuwa wewe ndio kiranja na wewe ndio unasikilizwa kule, kwa hiyo ni lazima ututafutie njia mpya. Ukiona kuna taarifa moja imeandikwa na vyombo vya habari, nilisoma imeandikwa na vyombo vya habari inasema dozen of ministers, ngoja kusoma, inasema makumi ya mawaziri watakusanyika katika Umoja wa Mataifa siku ya Jumatatu, maanake Jumatatu ni leo, kwa mkutano uliochochewa ili kushughulikia suluhu la mataifa mawili kati ya Israeli na Wapalestina, lakini Marekani na Israeli zimesusia mkutano huo. Nakumbuka niliwaambia Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa lenye wanachama 193 liliamua mwezi Septemba mwaka jana kwamba mkutano wa aina hiyo ungefanyika mwaka 2025 ulioandaliwa na Ufaransa na Saudi Arabia. Mkutano huo ulioahirishwa mwezi Juni baada ya Israeli kushambulia Irani. Mnaweza mkaelewa sababu ya Israel pia kushambulia Irani pia ndani yake. Mkutano huo unalenga kuweka vigezo vya ramani ya barabara kuelekea taifa la Wapalestina, huku ukihakikisha usalama wa Israeli. Mawaziri wa mambo ya nje wa Ufaransa Jean-Louis Barrot aliliambia gazeti la Tribune Dimanche katika mahojiano yaliyochapishwa Jumapili kwamba atatumai pia mkutano huo wiki hii kushinikiza nchi nyingine kuungana na Ufaransa katika kulitambua taifa la Wapalestina. Ufaransa inakusudia kutambua taifa la Palestina mwezi Septemba katika mkutano wa kila mwaka wa viongozi wa dunia katika Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa. Rais Macron alisema wiki jana, tutazindua rufaa huko New York, yani watazindua mazungumzo ili nchi zingine zijiunge nasi ili kuanzisha nguvu kubwa zaidi na ya kudai ambayo itafikia kilele mnamo Septemba 21, Barrot alisema, akiongeza kuwa alitarajia nchi za Kiarabu kufikia wakati huo kulani wanamgambo wa Palestina wa Hamas na kutoa wito wa kupokonywa kwa silaha. Mkutano huo unakuja wakati Israeli ikiendelea na vita vya miezi 22 huko Gaza. Hili umelielewa nilivyolizungumza. Nilivyoanza mwanzo na hili nimelizungumza, umelielewa sasa. Maana yake kama si kinachoendelea Gaza, huu mkutano usingekuwepo. Tangu kuvunjika makubaliano yanaitwa ya Oslo, hakuna jukwaa lolote, kwa sababu makubaliano ya Oslo yalikuwa 93 95. Yalikuwa na makubalio ya kuanzisha taifa la Wapalestina. Yalivyozimwa kwa kifo cha Yitzhak Rabin na baada ya kufa Yasser Arafat, ni kama lile lilikuwa limefunikwa. Hakuna jukwaa lolote la kimataifa sauti ya Wapalestina ilikuwa inasikika au hata kujadiliwa. Ni kama ulimwengu uliipa kisogo, yani kuwa haujadili tena kuhusu Palestina. Kwa hiyo kuna wakati unaweza ukapima kuwa haya mafanikio yametoka wapi? Kwa nini Palestina imepanda leo hii mpaka nchi ya G7 Ufaransa inajiunga na kambi ya upande wa pili, kitu ambacho wamekisubiri kwa zaidi ya miaka 77 walikuwa hawajakipata. Lakini nchi kama za Hispania, Norway, Ireland kubadili mwelekeo wao kutoka kuwa washirika kamili wa Israeli na kuhamia upande wa pili kuwa tena sio nchi za Amerika ya Kusini ambazo kwa miaka zina uhusiano mzuri sana na Israel kutokana na itikadi zao na aina yao, lakini wameamua kuipa mgongo Israel na kugeukia upande wa pili na kuona hatua. Kwa hiyo Kuna wakati unaweza ukapima step kwa macho, lakini ukipima kwa akili unaona vitu tofauti. Yaani kama unapima hatua, basi utaona kuwa hatua za Palestina kwa sasa ziko mbele zaidi ukilinganisha na Palestina kabla ya mzozo. Kwa sababu kabla ya mzozo sauti haisikiki, ilikuwa haitoki, wala hakuna aliyekuwa anajali. Wakati Netanyahu amesimama kwenye mkutano ule wa 2023, kwenye mkutano wa UNGA, anatoa ramani mpya ya Mashariki ya Kati, huku anapigiwa makofi na viongozi wengi wa dunia. Katika ile ramani ya Mashariki ya Kati hapakuwa na nchi inaitwa Palestina. Yaani maana yake alikuwa ameifuta kabisa nchi inaitwa Palestina. Lakini wakati huo hakuna mtu alihoji wala hakuna mtu aliyeuliza. Na wakati huo huo ndio Saudi Arabia ilithibitisha kuwa inakaribia kuanzisha uhusiano na Israel kwa karibu zaidi. Lakini Netanyahu amesimama kwenye mkutano hali ya kuwa kaifuta Palestina, haipo, lakini hakuna aliyekuwa anapaza sauti yoyote kwenda kufikia kokote. Kwa hiyo ukipima nani kayaleta haya, nani kasababisha haya, kwa sasa Hamas kwa mujibu wa Marekani na EU ni kundi au kundi la kigaidi kwa mujibu wa Marekani na EU, sio kwa mujibu wa UN. UN haitambui kama Hamas ni kikundi cha kigaidi, haitambui. Kwa hiyo hata wewe unaisikiliza, ni uamuzi wako unasimama upande gani. Kama wewe ni mwanachama wa Umoja wa Mataifa katika nchi 193, utaangalia nchi zingine zinatambua vipi na msimamo wa Umoja wa Mataifa, si ndio msimamo wa ulimwengu? Lakini kuna msimamo wa EU na msimamo wa Marekani na Israeli. Utachagua wewe unataka kusimama wapi. Mimi nasimama na UN kuwa kwa mujibu wa UN Hamas sio kikundi cha kigaidi. Hamas ni wapigania uhuru wengine tu kama wengine vile, kama vile tunavyotambua Polisario wale front kule Sahara, basi na hao ni wanapigania uhuru tu, watu wanatafuta uhuru na haki yao. Sasa katika hili nimelieleza, utagundua kuwa step au hatua za Hamas ambazo zimesababisha maafa makubwa, madhara makubwa na vifo wakiwemo viongozi wao. Kuna watu kadhaa nimewahi kuwasikia wanasema kuwa Hamas wenyewe na Israeli wanashirikiana na ilikuwa ni mchezo ambao Hamas waliuanzisha ili Israeli aweze kuivamia Gaza na kuchukua hili. Lakini mtu anaweza akakwambia vile alafu na kuuliza kuwa hivi tunaweza tukafanya mchezo wa kifo, eh? Tunaweza tukapinga mchezo wa kifo kwa sababu kuna viongozi wa Hamas wameuawa, kina Ismail Hania wameuawa, kina Yahya Sinwar wameuawa, Mohamed Deif wameuawa, kina Aqil wameuawa, kina Salah al-Aruri wameuawa. Kuwa hata wao walienda kufanya kupinga na Israeli ili iwe hatima yao vifo, au inawezekana vipi? Kwa hiyo kuna vitu vingine vya kufikirika tu kuwa haiwezekani hivyo. Mara kadhaa ni
Rahby Digital, haki na ukweli.